69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka Tanzania. Siku hii ya leo bwana, tumefanikiwa kumtembelea Muhindi wa Simba Plaza katika duka lake. Tuna mengi ya kwenda kuyazungumza kuhusiana na masuala mazima ya mpira, lakini pia Plaza, habari gani?
Poa poa dadangu.
Mbona umepoa sana?
Tena leo ushukuru naongea na wewe, yani na hasira hapo nilipo, na hasira, yani hasira zangu zitaisha mpaka huyu muuni aondoke Simba.
Unamzungumzia muhuni gani Plaza?
Si tunaye muuni jana kaonyesha uuni wake kwamba kweli mi muuni, muuni kaonyesha uuni wake jana.
Ndio.
Hivi Mwanaisha, miaka nenda rudi toka achaguliwe huyu muhuni, si nilikuwa nampigia kelele, si nilikuwa namsema sana. Jana imedhihirika kwamba nilichokuwa naongea ni sahihi. Wale wachawa wake ambao amewashika wao kuwapa visenti visenti hivyo, jana hawana la kusema, wote wamemgeuka, wamenyamaza kimya. Ndio imedhihirika kwamba sisi tulikuwa tunachoongea ilikuwa sahihi.
Plaza, kabla ya kuanza kwenda mbele, tuanze kuzungumzia katika mkutano wa jana. Ulikuwa sehemu ya mkutano na ajenda zote ambazo zilivyoweza kudiskasiwa katika ule mkutano, ukiwa kama shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, zile ajenda mmezipitisha ama muafaka katika mkutano wenu ule mliishia vipi?
Sasa ajenda zitapitishwa vipi wakati muhuni katoroka pale kakimbia? Ajenda hazijapitishwa. Ajenda zinapitishwa mpaka wanachama waridhie kwamba bana, mabadiliko ni hayo. Wanachama wana haki ya kukubali au kukataa, kuridhia kwamba bana, tumekubali hicho, tumekataa hicho. Ndio haki ya mwanachama ambacho jana tumenyimwa. Jana Mwanaisha, mkutano ulivyoanza ikasomwa bajeti, baadaye mambo kama hayo, ikaja suala muhimu la mabadiliko katika katiba. Ilivyokuja suala hilo, mwanasheria kaongea yale mabadiliko ambayo wanataka kuyaleta. Baada ya kuongea, tunaambia kuna breki, watu wakajinyoshe. Na kweli watu walivyoenda kujinyosha, wakainyosha moja kwa moja, naye katimka, naye kajinyosha. Yaani baadaye sisi kujinyosha, naye kajinyosha. Ghafla tunamwona paa hayupo. Sasa huu mkutano mimi nasema ni batili. Huu mkutano ni batili,
Sio mkutano halali.
sio mkutano halali, ni mkutano batili. Wakati ajenda walivyoziwasilisha sisi wanachama hatukukubaliana nazo wala hatujaulizwa kwamba je, mmeridhia? Sasa utasema mkutano huu si afadhali tu wangeweka grupu la WhatsApp, wangetuambia bana ni hivi hivi na hivi. Ilikuwa haina haja kutuita pale kwenye mkutano. Yaani tulienda kama utafikiri tulienda kula biriani pale jana. Hatukwenda kwenye mkutano kupitisha marekebisho na ajenda ya walizoleta. Yaani walituita kula biriani.
Lakini ulikula
Sasa ni ile wapi? Hata maji haikushuka jana. Unasema biriani, hata maji haikushuka.
biliani la Simba ukula?
Yaani nilikuwa nataka huyu muuni huyu tumrudishe tena pale kwenye kiti chake. Afu tukae naye tuongee. Na kama angetimka tena. Lakini jamaa tazi kazima pa. Na jamaa huyo kakimbia.
Umeme ulikatika.
Umeme umekatika kama ilivyokatika katika uchaguzi. Hata katika uchaguzi hivyo hivyo kilifanyika. Umeme ukakatika, kura zikaibwa pale, watu wakaenda nazo. Jana ikarudia hayo hayo. Huyu muhuni kaambia wachawa wake zimeni taa, mimi nitimke hapo. Kwa hiyo hizi ajenda za jana hazijapitishwa na hiyo katiba bado haijarekebishwa kihalali.
Plaza, tuende taratibu, namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba, inaonekana baadhi ya viongozi wenyewe kwa wenyewe hawana ile nguvu moja. Unafikiria nini chanzo cha Wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya miaka ya hivi karibuni?
Yaani Mwanaisha, anasikitika sana. Simba tumepotea. Simba tumepotea kutokana na hao viongozi. Hatuna viongozi, tuna wahuni sisi. Viongozi hatuna. Muhuni mmojawapo huyu wa jana kadhihirisha kwamba kweli wewe huyu muhuni. Yaani mtu unafungua kikao alafu ufungi hata kikao, unatoroka, unakimbia, nyuki huyo. Mimi nilimkimbilia kushika kushikika.
Ulimuona?
Nilimwona, nilimfuata. Taa zikalivyozimwa tu hayupo jamaa. Maana mimi nilikuwa nataka nimwambie bana, hebu kaa kwenye kiti tujadili, tumalize hilo kieleweke. Yaani inasikitisha sana. Inasikitisha, klabu kubwa ya tano katika Afrika ina kiongozi kama huyu. Inasikitisha sana, ni aibu kwa klabu na kwa taifa la Tanzania kwa ujumla. Wewe Mwanaisha, mtu hata ubunge hakupita. Ubunge pia hakupita. Huyu sio mtu.
Plaza, turejee sasa katika pitch ambapo hapo baadaye tuliweza kuona timu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mkicheza na mkifungwa bao 2-1. Mchezo miwili katika hatua ya makundi, mnyama Simba anapoteza. Tukianzia katika matumizi ya uwanja wa nyumbani, msimu huu mmeonekana kuto kufanya vizuri. Ugenini napo kule mmepoteza, mmebakiza michezo minne. Nini tatizo?
Tatizo viongozi Mwanaisha.
Kwani katika pitch kule napo
Tatizo na nini unafikiri? Sasa unafikiri hao wachezaji hawajui kinachoendelea kwenye klabu? Hawana taarifa nazo. Alafu kuna viongozi ambao amewaleta wachezaji, anawatuma kwamba chezeni chini ya kiwango. Mimi si ndo nimekuleta kwenye klabu? Yaani yote kuikomoa Simba. Huo ndio ukweli. Huyu Elie Mpanzu ambaye amekuja Simba huyu, wewe kiwango chake unaonaje?
Imeshuka.
Kimeshuka mno kutokana na yule kiongozi ambaye alimleta. Sasa hivi hayupo kwenye wajumbe ya bodi ya wakurugenzi, ndo anayefanya hayo. Yaani bado kwanza huyu mtu anataka arudi, ana uchu. Hivi mimi nawauliza kwamba kuna utamu zaidi ya asali? Yaani watu Simba wanainyemelea zaidi ya asali. Yaani wanaiona Simba ina utamu sana. Kuna utamu gani pale? Mnaing'ang'ania Simba madaraka? Mnapiga tu hela za Mo mwekezaji wetu. Na mimi nasema hivi, Mo atabaki Simba na tuko naye na tunatamba naye.
Bado mnaelekea.
Mo atabaki Simba, tuko naye na tutatamba naye. Hamna kumuondoa Mo.
Lakini kuna nafasi ya wawekezaji wengine waweze kuja kuwekeza ndani ya Simba.
Sasa Mwanaisha, jana ndo hicho tulikuwa nataka tutoe hoja zetu kwamba wamekuja na ajenda kwamba mwekezaji asiwe mwekezaji, wawe wawekezaji. Sasa tulikuwa na hoja zetu kwamba leo Mo ametutoa mbali, Mo hawezi kuondoka pale. Sasa hii watu wanaitaka Simba, baadaye Simba kusimama.
Sasa kuna wengine
Nisikilize. Mimi binafsi nilikuwa nataka Mo abaki, Mo ndo atafute wawekezaji wengine wawili. Mo atafute wawekezaji ye mwenyewe wawili, wawe watatu. Lakini Mo abaki. Sasa watu walikuwa na mpango na wana mpango wa kumuondoa Mo, na sisi hiyo hatutokubali. Mo haondoki.
Ataendelea kwanza.
Ataendelea na tuko naye. Tutampigania mpaka kieleweke.
Unaiona Simba yako katika hatua ya robo finali?
Alafu ngoja bado acha niongee kuhusu mkutano. Alafu huyu mwenyekiti wa wanachama hatoshelezi tu kuwa mwenyekiti wa wanachama, afu anataka eti awe mwenyekiti wa bodi. Hata sentano hachangii kwenye Simba. Hata sentano hastahili, alafu anataka awe juu ya bosi, juu ya Mo mwekezaji. Haiwezekani. Na hiyo hatutokubali. Hiyo hatutokubali. Ndio maana jana katutoroka. Ndio maana katimka jana.
Hamtaki kumpa nguvu mwenyekiti wenu?
Haiwezekani. Yaani yeye awe na maamuzi zaidi au makubwa au maamuzi wa mwisho kuliko mwekezaji ambaye anatoa hela. Hiyo kitu hakipo. Hiyo kitu hakipo. Hiyo tungeipinga mpaka asubuhi.
Kwa mnamwambia nini sasa mwenyekiti wenu?
Mwenyekiti wetu ajiuzuru tu. Hafai kuwa kiongozi. Yaani ajiuzuru tu. Yaani kitendo alichofanya jana ya kiuni kweli amedhihirisha yeye muuni, ajiuzuru tu. Hafai kabisa. Hafai kuwa kiongozi, hafai kuwa mtu kiongozi ambaye anaweza kuongoza klabu ya kubwa kama Simba. Hafai.